Mengine kwa majira mengine. Kwa ni kipindi ambacho sasa leo tunaweza kuanza kusema haleluya, kwa sababu Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Lakini swali tunalopaswa kujiuliza ni hivi kwamba hivi kweli Kwaresma hii imenisogeza karibu na Mungu? Je, imeniacha nilivyokuwa? Je, kuna mabadiliko yoyote katika maisha yangu? Kwamba hii Kwaresma kuna mabadiliko yoyote ambayo ninaweza nikaona nikajisikia kwamba Mungu amefanya ndani ya maisha yangu? Je, kuna alama yoyote njema ambayo Kwaresma hii imekuachia moyoni? Ukasema kipindi hiki cha Kwaresma nimekuwa committed na jambo hili, nimemwomba Mungu katika jambo hili kwamba nifanye jambo hili. Je, kuna alama yoyote kama Mkristo aliye hai unaweza ukasema? Je, kuna namna yoyote ambavyo Kwaresma hii imerudisha au kuhuisha mahusiano ya familia, marafiki na hata ndoa yako? Kwamba katika Kwaresma nimetafakari, kuna mtu nimembeba miaka mingi moyoni, nimekuwa na kinyongo naye, lakini ni kipindi ambacho nimeachilia, ni kipindi ambacho hata ndani ya familia, okay, kwa marafiki, hata ndani ya ndoa, kwamba kuna kitu nimetengeneza, kuna kitu tumezungumza hata na mwenzi tukasema okay, hivi kuna jambo gani ambalo tunafikiri tunapaswa kuliacha? Kwa sababu mume wako au mke wako ni mtu ambaye unaweza ukamwambia lolote na kwa wakati wowote, hata kuzungumza kwamba nadhani hili haliendi sawa sawa, nadhani hili halileti baraka. Sasa tunafanyaje kuanzia hapa? Okay, je, kipindi hiki cha Kwaresma kuna namna yoyote ambayo hata umetenga sadaka kwa sababu ulifunga? Ninajua wengine mlijitahidi, mlifunga mkatunza hiyo sadaka. Sasa wiki hii mnafikiri hiyo sadaka muipeleke kule mliko jikomiti, mliko ahidi kwamba Mungu, naomba kipindi cha mfungo wa Kwaresma sadaka yangu niyafanyie kitu hiki. Wengine mlifunga ni sawa, wengine kwa ajili za kiafya hamkufunga, lakini mlijikabidhi mikononi mwa Mungu na mkamwambia Mungu, naomba nisaidie ili nifanye jambo katika kipindi cha Kwaresma. Lakini kuna wengine hamuumwi, hamna shida yoyote ya kiafya, yani siku 40, yani mumegonga msosi kama kawaida, wala hamkufikiri kama kuna hata Kwaresma. Chai mligonga, lunch mligonga, hata dina mlikula, na hamna lolote mnalofikiri mfanye kama sadaka, hamna. Na hao ndio wengi, kwani si mnajijua? Wala hatuhitaji hata tuulizane, mnajijua. Kuna watu Mungu amewapa afya, wala ukifunga siku moja mbili tatu wala haikusumbui kwa sababu una afya, lakini hamujafunga. Unafikiri mtakula mvimalize? Hata kama ungekula usiku ukakomesha msosi, asubuhi tu ikifika una njaa tena. Sasa sijui mumejipangaje kwamba ninafanyaje Kwaresma hii? Unawagusaje wenye shida? Unawagusaje wenye dhiki? Kuna kitu gani umefanya? Basi okay, kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kuna watu wana shida mbalimbali, unawasaidiaje? Kuna Kwaresma moja nilimwomba Mungu anisaidie, ingawa baadaye nilihama. Hata niliwapa assignment hawa watumishi hapa, nikamwambia mnitafutie mama mjane mwenye shida kabisa, mimi nimjengee nyumba. Sasa wananiletea ambaye hata vigezo Haviwezekani. Yaani si aliachana na mume, mume tu alimwacha, ana watoto tu kabisa. Nikamwambia ninyi mmeshindwa, nikahamia kwingine. Fanya kitu ambacho nikamwambia hata kama itakuwa pengine angalau haitakuwa ya kiwango kikubwa, lakini mimi nifanye watu waishi ndani, mvua ikinyesha hanyeshewi, ajue kuna mtu alitoa sadaka bila kuniomba. Sasa hayo ndio mambo ambayo katika maisha kwamba unakutana na mtu mwenye shida, unakutana na mtu mwenye dhiki. Kipindi hiki cha Kwaresima umefanyaje? Je, umenunua hata kilo 5 za mchele, hata kilo 3, hata kilo 2, ukapiga hodi kwa familia yenye shida, wameumwa kwa muda mrefu, ni mjane, ni yatima, hawana uwezo, hawana msaada, halafu ukawaambia nimekuja niombe na ninyi, lakini nimewaletea tu maharage, nimewaletea tu mchele, nimewaletea kandizi, nimewaletea tu viazi, nimewaletea tu mihogo. Je, hivi kweli mnafanya? Hata kama hamfanyi, kwa nini mnajiita Wakristo wa Biharamulo? Kwa sababu maana ya Ukristo ni Kristo ndani yetu na sisi ndani ya Kristo. Sasa maana yake sisi ndio miguu na mikono ya Yesu hapa duniani. Maana yake tunapaswa tuwaguse wenye shida kama alivyowagusa. Sio ishu ya kusali tu, hapana. Ukristo ni zaidi ya kusali. Na usijidanganye tu, unajua mimi sina uwezo, unajua mimi sina. Hapana. Kila mtu anapaswa kufanya kwa kadiri ya uwezo wake. Mwenye uwezo wa kupeleka mchele anaweza, lakini mwenye uwezo wa kupeleka hata viazi, mihogo kwa wenye shida ukawasaidia, mbona mnashindwa kufanya? Halafu mnajidai ni waombaji, waombaji kanisa kuu, wana fellowship kanisa kuu, wazee wa kanisa, wazee wa mama, si. Huo ni unafiki, sio maneno mazuri, lakini hata yakikuuma, kwani mchana nitakuja kula kwako? Hata mama askofu akikataa kufunga nitaongeza Kwaresma. Bwana asifiwe. Unajua ukweli huwa sio mtamu kabisa. Yaani ukisikia ni mtamu maana yake hujaguswa. Ili ukisikia kameingia, hiyo ndio sawa. Ila sasa kakiingia, mnatuchukia. Yaani ukitema tu wachawi, acheni kuroga, kikugusa. Jioni unaenda kufanya mazoezi kwa watumishi. Jamani, sasa tusemeje? Lakini Jumapili ya mitende au Jumapili ya Matawi ni siku Yesu alipoingia kwa shangwe Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka, na yeye Yesu mwenyewe ndiye Pasaka, mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Hakuna mtu yeyote hapa anaweza kujisifu kwamba Yesu Kristo hakubeba dhambi zake. Hakuna. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Maanake Mungu alituita kwa neema, anatusafisha kwa neema, anatutakasa kwa neema, kwa sababu sisi hayapo matendo, hayapo matendo unaweza ukayafanya. Mungu akasema kwa ajili ya matendo yako umequalify ni 100%. Tunafanya kwa sehemu kwa sababu sisi ni wanadamu, na tunaiomba hiyo neema kujitahidi kufanya yale yaliyo ndani ya uwezo wetu, ili yale tunayoyaweza tuyafanye, tusiache kuyafanya yale tunayoweza kuyafanya. Katika vifungu hivi vya Marko 11 unasoma hiyo mistari, anawaambia mstari wa pili, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili. Jambo la kwanza, Yesu anawatuma wanafunzi wawili kwenda kumleta punda. Na jambo la pili anawaambia, wakiwauliza semeni Bwana Haja naye. Na wakaenda wakamwona punda ambaye hayuma anatumiwa, hakuna mtu ambaye amempanda na mwendesha au vyovyote au amemweka mzigo. Hapana. Wakamfungua, wakawauliza, mbona mnamfungua? Wakasema maneno yale yale kwamba Bwana ana haja naye, naye akamrudisha. Bwana ana haja naye. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na mali zako. Bwana ana haja na uchumi wako. Bwana ana haja na uwezo wako. Bwana ana haja nawe. Wakamchukua ile punda, wakamfikisha, wakatandika nguo zao, wakaweka juu, wakampandisha Yesu akakaa, wakaanza safari kwenda Yerusalemu. Safari ya kutoka hapo walipokwenda Yerusalemu, kwa jiografia ya Yerusalemu na Israeli ni kama kuzidi kataoka tu kidogo. Sasa watu wako njiani wanaweka nguo zao, si vikoi, si vitenge, si makoti. Wengine wanachukua majani ya mitende wanatandika, wanaona anayepita ni mfalme. Tumeteswa sana Wayahudi chini ya kongwa la utawala wa Warumi. Sasa anapita mfalme ambaye anakuja kutukomboa. Wanatandaza nguo, wanatandaza matawi, anapita kwenda Yerusalemu. Sasa wakawa wanaimba, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Wanashangilia, wanaona ukombozi wao umefika. Pamoja na kuweka nguo zao na matawi. Okay, jambo la kwanza jiulize, hivi wewe ni koti gani? Ni kikoi gani unachoweza kukitandika ili Yesu apite? Kusema kwamba Yesu is so precious, ni kitu cha thamani, kinazidi koti langu, kinazidi shati langu, kinazidi kitenge changu, apite. Ni kitu gani cha thamani unaona unaweza ukakileta madhabahuni, unaweza ukakileta kwa Bwana kwamba Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Jumapili ijayo ni Pasaka. Ni shukrani gani ambayo tutaleta mbele za Bwana kusema Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo yote, ninachotaka tutazame kidogo ni huyu punda. Huyu punda alikuwa ni wa kawaida kabisa kama punda wengine. Alikuwa ni punda wa kawaida, anaweza kula majani, mashudu, anakunywa maji kama punda wengine, anabeba mizigo kama wengine, lakini watu walimshangilia. Na kilichomfanya wamshangilie si kwa sababu tu anafanana na punda wengine, wanashangilia kwa sababu amembeba Yesu. Kuna kitu kinakupa heshima, kuna kitu kinakupa thamani kwa sababu umebeba hicho. Ngoja nizungumze katika lugha ya kawaida. Wanaume, unapooa mnakuwa mazingira ya kawaida kabisa. Kuna wengine mmeoa mkiwa na kazi, mmeolewa mkiwa na kazi, maisha yanakuwa ya tabu. Kuna wengine mmeoa na kuolewa mkiwa chini kabisa. Huwa nawaambia mlikuwa hata hamna kitanda, hata pea za viatu na nguo ilikuwa ni kidogo, wala kwenye ibada ulikuwa uchelewe kwenye begi kutafuta uvae nguo gani. Unajua hii ni ya Jumapili, hii ni ya shambani. Sasa kuna wakati Mungu anawabariki, Mungu amewabariki, mumeenda mkanunua kashamba, mkajenga kanyumba, wakati mwingine mkanunua kabaskeli, mkanunua kapikipiki, mkanunua kagari, au mkajenga kanyumba. Vyovyote vile, maisha mlioishi sio maisha mlionayo. Sasa mara Ningesema wanaume tu, lakini hapana, hata wanawake ni hivyo. Wengine mkishafanikiwa mnasahau mlioanza nao maisha. Unaanza kusema ona na wewe siku hizi huogi vizuri, sije ufanye nini, huwezi ukamjali, huwezi na wewe ukamuuliza shida zake kwamba unafikiri tufanye kitu gani, unapenda uende kutembea wapi, ni kusapoti, ni kupe nauli, ni kufungashie, na wewe ujisikie sawa. Unaanza kufikiri mengine, unaenda kwenye hoteli, munabanika, si munapanga hizo, si ni kiti moto, unakula si kuku si nyama, munagonga, lakini huwezi ukamkumbuka mlianza maisha naye chini, hamkumbuki. Unaanza kuona hanifai, hata humwambii, lakini moyoni unaona hanifai. Mtu ambaye alikuvumilia ulipokuwa huna uwezo hata wa kununua sabuni na mafuta mazuri. Unafika wakati wa kuvuna pamoja, unataka uvune peke yako. Na mara nyingi wanaume tunakuwa na mipango yetu peke yetu. Yaani ukitaka hata mama akisema, jamani unajua tunataka tununue haka, tunataka tununue hata, unasema hamna hela, sina hela, hujui kama nataka nifanye hiki, hujui kama nataka nifanye hiki. Unasahau. Mbona mlipokuwa mnapata 1000 2000, mbona mlikuwa mnakubaliana? Bwana Yesu asifiwe. Na hilo sio kwa wanawake, sio kwa wanaume tu, hata wanawake. Wiki mbili zilizopita nilikuwa na kesi ya ndoa, familia moja kwenye familia yetu, mpaka nikawa huyo mama na watoto nikawapeleka kwa mume wake na nini, lakini tulipokuwa nawapeleka kwenye gari, okay, nikawa namuuliza mahitaji yao na nini, niwasaidie ili kwamba wakae vizuri. Lakini tulivyofika kwao, tumekaa, mwanaume amekaa kama pale, hafu yule mama ananiambia, sasa tazama kweli, unaona hako kanafaa kuwa mume wangu kweli? Sio issue ya kusikia ananiambia na mtazame alivyo hivi kweli, unaona yani huyu anafaa, kanafaa kuwa kamme kangu, hasema hata mume wangu kamme kangu, yani kamesha kuwa kadogo. Ndio maana nawaambia wanaume, jambo la kwanza, hakikisha unamzidi hela mke wako. Sio rahisi wakati mwingine, lakini mtu mwenye hela ana heshima. Ukiona mpaka sabuni, mpaka kila chochote mke anakusaidia, umekwisha. Hakikisha wanaume unapambana umiliki uchumi, kwa sababu moja, hela zako ni hela za familia, lakini hela za mama ni hela zake, na ninyi mnajua. Huwa ninaona tukiwa tunatoka kama nyumbani au tukiwa tunazungumza jambo fulani, tukiwa tunazungumza mambo ya nyumbani, unasikia kama mama anasema gari letu, yani gari linaloendesha gari letu, lakini la kwake anasema yani gari langu. Hey, yani maana yake sina share, lakini ndio maana tunabidi tuwe na vingi kuliko wao. Na ndio maana mnaweza mama anaweza kuwa na 100,000 kwenye mkoba, wewe una 15,000. Mkimaliza kula wa kulipa ni mwenye 15. Bwana Yesu asifiwe. Na hili sizungumzi tu kwa Wakristo kwamba ninyi tu, na nyinyi watumishi wa Bwana na ninyi wachungaji. Uchungaji ni kwenye kanzu zenu hapa. Mkifika sebuleni hamuongozi ushirika mtakatifu. Ni Nyumbani ni majukumu. Hela ya sukari tunakula nyama, samaki. Ehe, Pasaka inakuwaje? Sio unaanza unajua kwa kweli Bwana kileta. Pale hawamwambii Bwana, wanakuambia wewe. Usijidanganye na majoho yako. Eti majoho sebuleni hamna. Majoho yanabaki. Tukienda vesti tunavua, tunaweka kwenye mabegi yetu nyumbani. Nyumbani unaenda huna joho. Hamuna misa pale. Kwa ni lazima tutafute uchumi. Tuwe na sadaka nzuri tunapokuja Jumapili. Na tarehe 1 natamani sana nizungumze, pamoja na kwamba tusali wote, lakini natamani uwe na session nzuri kwa ajili ya wafanyakazi. Bahati nzuri tarehe 1 ni Jumapili, na mimi naanza kuiombea sana kwa ajili yenu, ili Mungu anipe uzima tarehe 1 niabudu na ninyi. Kwa sababu lazima tuone okay, tunafanya kazi ni sawa, lakini ni namna gani uchumi wetu pia unaweza kuwa sustainable. Unajua hata kama unapostaafu, wala ambao unaona bado miaka ni mingi, ukiona unastaafu hujatengeneza kitu kinaitwa ambacho wakina nani mtaalamu wa hesabu kule najua kinaitwa si ni cash flow. Ukiona hujatengeneza kitu kinaitwa cash flow, ukistaafu ni hatari. Hata kama ni kidogo kidogo, lazima uwe na cash flow, lazima. Sasa Mungu atupe neema kwamba tuwe na uchumi. Akina baba tuwe na uchumi, akina mama tuwe na uchumi pia. Lakini pia kuna wanaume wengine wakorofi, anashindwa naye kung'ang'ana tafute hela zake. Mwanamke akiuza nyanya, anayetunza hela baba, nipe hela. Akipata kahela, leta hela. Nasikia na wanaume wengine ikifika hata siku ya soko ndio wanaamua waende kuhemea. Unakuta anang'ang'ana na vikapu sokoni. Hivi wewe ni mwanaume gani? Tunakuta soko mnang'ang'ana na vikapu, kikapu cha nyanya, kikapu cha matikiti, kikapu cha mchaichai, kikapu cha vitunguu. Hivi wewe unatafuta nini? Eti ni kuogopa tu atapigwa. Mwambie mwanamke leo unataka kuhemea nini? Nyanya, samaki, nini, shilingi ngapi? 32,000 hizo hapa na za bodaboda hizo. Mungu akubariki. Kuna wanaume yani mnafanya vitu vya ajabu mpaka kununua mboga za majani. Eti uende. Kwani hata kikupiga kabakiza 2,000 shida ni nini? Sasa amehamisha tu mfuko kutoka kulia kwenda kushoto. Mke wako mpaka anakuomba vocha 500. Kweli? Baba, naomba ka vocha, unajua nimesongesha mpaka nina madeni. Poleni wa mama, najua kuna wengine mnaishi na wanaume wa hivyo. Utafikiri unaishi na Alshababu ndani. Sio mtu wa kukufariji, sio mtu wa kukutia moyo, sio mtu wa kukuuliza una shida gani. Kama Krismasi hii, Krismasi. Aya, roho amenipeleka mbali sana. Ila mumeelewa, hata mkijifariji mkacheka, kwani hamjasikia? Ai. Pasaka kama leo ukitoka unamwambia mama, okay, unajua wiki inaanza na vitu tupige maji, okay, tutakula nini? Wewe unahitaji nini? Ah, kwa kweli unajua sisi wanaume hata tusipovaa, kwani tuna shida gani? Ninyi mnaokaa huko ndo mnakaza mpaka mvae kakoti, lakini sisi Bwana alishatupa. Unajua kama nivaa nguo mpya mimi. Haya, unamuuliza. Unajua mama anataka faraja, kipi unafikiri kifanyike? Pamoja na uchumi wetu mnajadili kwamba okay, hayo uliyoeleza sina uchumi hivi na lakini nadhani hela hizi hapa, lakini tufanye 1 2 3. Muulize hata mama askofu mwanzoni alipokuwa hajawa na uwezo wa kupata na yeye hela zake, Mimi nilikuwa napata posho yote nampa, kwa sababu mimi sina matumizi makubwa. Yeye ndiye ana matumizi, kwa sababu yeye ndiye nikamwambia ukitaka uende saruni, ukitaka uende kusuku unapotaka, lakini mwisho wa mwezi ufike, tusipokula wewe unajua, si ndio mratibu wa familia basi. Yaani mpaka unasikia amani. Lakini kuna familia zingine akitaka kununua hela ya kiberiti utafikiri ni ATM, hela ya nyanya mtengeneza na yeye awe na uwezo wa kumiliki bajeti ya familia. Najua haya maneno sio mazuri kwa wanaume kabisa, lakini ni hivyo, wasaidieni na wao wajue namna ya kucontrol uchumi, ajue ni namna gani naweza nikahudumia familia. Ila sasa kuna wengine sasa msione nawafagilia, kuna wengine mkipewa hela mama mama, yani hata wiki haiishi. Yaani unaweza kumkuta kwenye machanja ya samaki, samaki wabichi amenunua, wakavu amenunua, waliokaangwa amenunua, nyama amenunua, kitimoto amenunua. Unawaza huyu anaenda kuanzisha restaurant, kila kitu. Nywele alikuwa amesuka juzi, anafumua ili na yeye aende wamkome kwamba na yeye anajua kusuka. Ehe, kwa fundi kitambaa sijui cha nini. Ehe, vurugu. Baada ya wiki, baba, hela ya mkaa. Yaani kama sio roho wa Mungu, meno ya sebuleni hutatoka nayo. Ni neema tu ya Mungu itakulinda. Yaani wewe mshahara wote nikupe, baada ya wiki moja tena unataka hela. Mimi niliwaambia hata kama waume zenu wameokoka, usifikiri umeolewa na malaika. Umeolewa na mtu kabisa ambaye na yeye ndani ana Adamu wa kwanza. Sasa wewe akikujaribu hivyo, wiki moja umemaliza kila kitu, atakupa tena? Bora wanakupa kidogo kidogo, ili ujue kabisa hamna hela. Jamani, tule kasamaki, hamna hela. Tukanunua hata kanyama, kuna wageni, chemsha chai. Na wanaume wa hivyo wala hawana maneno mengi, ni sentensi moja moja. Wewe ukitaka sasa vurugu, wewe ndio uingie kuchokonoa chokonoa. Na wanawake mnavyojua kuongea sasa, nipige sasa, nipige sasa. Hey. Aha. Hiyo ni kazi ambayo mwanaume yeyote haiwezi kumshinda. Ni kama unataka kumwambia fanya mazoezi, fanya mazoezi. Na ninyi mnaojua kuna wamama kabisa meno ya sebuleni hawana. Kichwa ni hiki, ngumi ni hii. Na kwa kuwa umeanzisha vurugu, unaweza vipi mama, yani juzi nilipanda bodaboda naenda Nyarukongo kwa shambani nikaanguka. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu walimshangilia kwa sababu alikuwa amembeba Yesu. Baada ya punda alipokuwa amemfikisha Yesu Yerusalemu, hakuna mahali tunaona punda anashangiliwa akirudishwa nyumbani. Wala hakuna stori inaeleza kwamba alipofika walimrudisha nyumbani. Inawezekana wakati anarudi labda alirudi peke yake, njiani walimrushia mawe, wengine walimpiga, lakini alipopita alikuwa amebeba Yesu, alishangiliwa. Kwa kuna thamani ya kile alichokuwa amekibeba. Thamani punda ilikuwa ni Yesu. Thamani ya wasindikizaji ni bibi harusi. Wale mliosindikiza harusi zamani, na mimi katika maisha yangu niliwahi kusindikiza moja ya usiku.
Wakati mnaenda mnashangilia kabisa. Mnaimba kabisa, safi kabisa. Mkishafika, niliona wanawapa masharti. Sijileta hela ya shangazi, sijileta hela ya nini, wakatoa zote. Mkishamkabidhi bibi harusi, kila mmoja anajua njia iliyomleta. Hamuagani, raha imeisha. Na zamani mkimkabidhi, mlikuwa mnaona anabaki analia, yaani mumemwacha, analia, jamani, mimi sikuzoea haya maisha, hivi naanzaje? Si analia. Lakini leo yaani anatoa macho, utafikiri globu ya tereni. Yaani ukumbini mpaka anatambulisha watu. Yule ni mjomba, yule yeye. Yaani utafikiri anawaambia watu, nilisubiri leo mnakoma. Lakini zamani ulikuwa unaona, nyi wa mama si mnajua? Si mnajua mama? Ulikuwa unaona kwenye ibada. Hivi tu. Hivi tu. Hainuki. Jamani, bibi harusi mnamuona hivi tu, hivi tu. Yaani hata kama wamemfunga mkanda shera linamubana, hasemi. Amenyamaza tu. Yaani hata kumvalisha pete bwana wake. Yaani maneno kidogo kidogo kidogo. Chukua pete hii iwe ishara ya kwamba tangu sasa. Yaani lakini leo pokea pete, yaani utafikiri mgambo. Pokea pete hii iwe ishara ya kwamba wewe mwanaume ni Yani jamani, analala ndani siku mbili, siku ya tatu sokoni, yumo na nyanya, matikiti maji, vitunguu, mihogo, anatafuta.